Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Mimi na imani mwanzo wa safari huanzia sifuri. Hakuna mtu anayeanza na safari kwa kuanza na moja.
Thank you.
Pigeni makofi huyu. Teddy ni yeye.
Anakuja kuja hivi nataka ni, lakini safari kama alivyosema Lulu Diva, safari ni ndefu. Yeah, tuangalie.
Yeah.
Nisitaki nimpasishe mapema wakati labda mbele kuna obstacles kubwa zinamface.
Yeah.
Au unasemaje?
Mimi sielewi.
It's confusing sometimes.
Naomba nikae kwa kutulia. Bro, mimi na nikutakia kila la heri, si ndio? Safari ni ndefu na nataka nijue kwanza Grace, kwa nini umemkataa mapema sana Mr. Right?
Nimemkataa kwa sababu mwenza wangu ninayemtaka,
Mwenza wako unamtaka, yani mwenza wako ambaye unamtaka hayupo bado. Ushakuwa mwenza, eh?
yani vigezo ambavyo navitaka yeye hana.
Mwambie ajue mapema vigezo vyako.
Vigezo kama vigezo gani? Mbona unataka you see alivyo dress, amedress ki gentleman. Afu ni mtu wa Mungu. Unataka nani? Mtu wa nani wa kukesha nini?
Mimi simtaki mwenza wangu awe ana hofu ya Mungu.
Oh my God.
Wewe hautaki mwenye hofu ya Mungu.
Wait.
Ai bwana.
Hivi jamani.
Naanza kuogopa.
Wewe uogopi? You are shaking right now.
Hivi jamani, wasichana, wanawake ndo tumefikia kwa sababu hatujulikani tunatakaga nini.
Horror.
Hasa sasa hivi tunataka ambao hawaogopi Mungu. Hivi kweli?
Anataka shetani huyu.
Eh?
Unataka Freemason?
I say.
Hapana, na sababu. Kwa sababu mimi na imani Mwenyezi Mungu anapokupa mtu, hata kama hana hofu ya Mungu, lakini anapofika kwako unaweza ukamfanya akawa na hofu ya Mungu. Kwa sababu mimi nampokea mtu ambaye ana vigezo vyangu, hata kama hana hofu ya Mungu, mimi ndio nitamfanya yeye awe na hofu ya Mungu.
Haya, ukitoa hiyo hofu ya Mungu, hana hofu ya Mungu, ambapo wewe ndio utampa hiyo hofu ya Mungu, si ndio? Kingine aweje? Kitu kingine ukiacha kwamba hana hofu ya Mungu, ama ndo akiwa hana hofu ya Mungu anakuwa kama chizichizi tu.
Unajua Gara B, kuna muda kama aliangalia wallet na jamaa limetuna hivi. Sasa kajua hajaliangalia vizuri labda. Kuna muda kama linatuna afu linakuwa lijatuna.
Hajazoom. Afu na nywele.
Uliangalia vizuri.
Eti vitu vingine ni vipi? Sasa Mr. Right amekaa hapo mbele anajisikia vibaya kiukweli. Wewe unamkataa na ana hofu ya Mungu. Anabaki anacheka. Wewe unajua kupika wali?
Yeah, najua.
Ushawahi kupika wali na nazi tatu?
Hapana. Mbili.
Eh?
Mbili.
Wewe unaikaga mbili. Haizidi tatu.
Hapana, sijawahi.
Teddy, yeye anaishia mbili tu.
Inategemea na mapishi yake, sio watu wa pwani tuna mapishi yetu ya kistaarabu kabisa na yanaenda na ushanifahamu, eh?
Aha. Okay.
Mtu unapikiwa nazi unawekewa kwenye, unalijua wewe lile la kuwekea kaa la juu, yani ushanifahamu, unapata na tandu, unajua matandu eh.
Shakufahamu.
Sasa nakula matandu sometimes inakuwa very crispy kama pizza fulani inakataa.
Hivi matando ndo ukoko?
Ukoko ni ule wa chini Gara B, kama umezaliwa hospitali gani? Rafiki yangu na mtesti tu. Ukoko huo uendelee.
TID, my brother Topinda.
Yes, chief.
Mzee wa wali na zitatu. Wewe una matatizo na mabinti ambao hawajui kusonga ugali.
Ndio. Kwani Lulu anajua kusonga ugali?
Lulu.
Have you ever asked her if she knows how to songa au to cook? Hivi ugali unaukuka au unausonga?
Unapikwa lakini mapishi yake ndo anasongwa.
Haya, anasongwa.
By the way, Lulu ni mpishi mzuri sana.
Najua hilo najua, na I'm just trying to play with her mind kidogo.
You know that. Yeah. What's the problem kwa mtu ambaye hawezi kusonga ugali? Kwa binti ambaye hawezi kusonga.
No, nilikuwa surprised.
Yeah.
Nilikuwa surprised kwa sababu unajua sisi tulivyokuwa wadogo, saa nyingine wazazi wetu wanakuwa wako busy na mambo mengine.
Tunataka tuishi, lakini the basic thing ambayo tunaweza tukapika wanaume, tukatafuta tu mboga, samaki, tukawakaanga nini, tuna survive hapo. Tuko form 4, tuko camp, tunasoma.
Enza makempu zile.
Jamaa mmoja mwanangu hivi anaitwa Juli Manyanya, huyo ni mbaya wa kutoa vitu kwao hapo. Mama yake anatupatia tu nyumba, tuna watu mimi nilikuwa nabukua wewe, lakini nilikuwa naona process ya kupika ugali is a basic thing, kwamba wewe ni mtoto wa Kitanzania, umeishi kwenye maisha ya lazima ujue kusonga ugali, lakini ukijifanya tu mambo fulani, sema I don't know how to cook ugali, hatutaki mambo yako.
Sasa hapa ni nani wa kulaumiwa? Wazazi ama
Hapo nafikiri pia malezi yanaweza kawa, lakini hakuna malezi ambayo humuoni mama yako akipika.
yeah.
That's impossible.
Labda mama piki, mashofa wako wengi sana.
I think that's more of a pretending. That's no.
Machefu wako wengi sana.
Hapana. But come on, yani mama apiki kabisa whole your life. You have to see. Mimi nime grow up naona mamangu anapika na anasoma international school. Unajua kuna vitu vingine.
Alafu kuna ile mama akiingia jikoni kupika, yani sikio mnasubiria msosi kwa hamu kweli kweli. Kwa sababu
No, hapa kila mtu anajua kupika ugali. Uongo jamani? Eh? Unajua kusonga ugali? Yeah, kila mtu. Kila mtu. Alafu sasa hivi unajua technology, everybody has the gadgets, there's Google, how to cook ugali, inadondoka tu ti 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 ti. Sasa hivi kilichobakia Mama Samia aweke internet kwenye hizi shule. Watoto waweze kwenda mbele. Yaani hiyo atawamaliza kabisa.
okay.
Lakini hiyo mambo ya no, we need to not just talk about our tradition, vile vile kujivunia. Unaona wenzetu ukienda Nigeria unaambiwa there's this rice called jollof. Jollof rice is very nice. When they cook, they talk about it. Lakini wewe ukila unasema, bwana huyu jamaa aliunga ukaungaje? Unajua it's not our food, but wao wanaisifia.
And they're so proud of it.
Lakini pia wana type ya ugali wao kabisa. Wanatengeneza ugali wa muhogo. Umeelewa? Kwa Kiswahili tunaita bada. Umeshakula we papa na bada?
Yeah.
Ha?
Na mlenda.
Na mlenda, eh? Papa, bada na mlenda na papa.
Yeah. Na papa, yeah. Hatari.
Msale mtume. So me, my point was nilishangaa tu, lakini sina grudge, sijagombana na yeye mtu yoyote ambaye hajawahi, lakini kwa msichana ambaye anamtaka Mr.
Yeah.
Right season ya 5, ugali muhimu.
Yeah. Ugali muhimu.
Au unasemaje?
Mpigile makofi, mpigile makofi top in the. Hey, hiyo ndio point ya msingi. Wewe ni binti unaniangalia hivi sasa na hujui kusonga ugali, unajihisi uko sahihi. Yes, TID anachozungumza unahisi anakosea ama anapatia. Hebu comment yako tunahitaji sana, lakini lengo ni kubwa, ni zuri tu, amejaribu kuelezea hapo kwa uzuri kwamba kama Mtanzania, kama binti ambaye kesho unategemea kuwa mama wa familia, wewe kuweza kusonga ugali, kuweza kufanya mapishi mbalimbali ni kitu muhimu sana, pamoja na vitu vingi ambavyo unavifanya na ubize ambao unakuwa nao. Hiyo tunaichukua na tunaishi nayo kama ST Bongo, si ndio daktari eh? Tunaishi nayo, si ndio eh?
Leo kabisa.
Fresh kabisa. Ngoja turudi kwa Mr. Right. Bro, ikitokea leo unampata binti hapa na hajui kusonga ugali, atatoboa kwako?
Yes, atatoboa kwa sababu nina mama yangu na dada yangu ni mwalimu mzuri sana, kwa hiyo atakuwa karibu naye.
Watamfundisha.
Oh, makofi kwa Mr.
Oh, that's nice.
Right. I love it. Woo!
I love
Hello, hello.
Mr. Right Season 5. Season